Arthur Nyongesa ni mkazi mwenye ng'ombe huyo pamoja na Margaret Sumba ambaye ni mkwewe aliyepata ng'ombe huyo, ambao wamesikitikia mno tukio hilo.
Na nimefeel uchungu sana. Ng'ombe yangu ilikuwa karibu inazaa hii mwezi ikiendelea kuisha, ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa. Wametoamo ndama, wameiweka kando katikati ya barabara. Wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu na wameacha ng'ombe hapo. Hiyo kitendo imeniumiza.
Ni huzuni. Nilipea wao watoto wangu hii ng'ombe akiizae wachukua kunywe maziwa. Wenyewe hawajiwezi, ni watu wa kutafuta tafuta tu. Hasa hata huyo mtu mwenye alifanya hiyo kitendo kweli, kama Mungu anasikia malilio, apatikanie kwengine. Ng'ombe hivi karibuni ingejifungua, hata wapelekenge maziwa hapo shuleni na mtoto anasoma ako grade 9.
Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la visa vya wizi na mauaji ya kiholela eneo hilo, wakiwaelekezea lawama maafisa wa kituo cha polisi cha Mkuyuni kwa kile walichokitaja kuzembea tu kazini. Kulingana na daktari wa kienyeji aliyefanyia mzoga wa ng'ombe huyo tambiko, huenda waliotekeleza unyama huo wakajitokeza wazi au hata wakaaga dunia.
Na hata ndama ikatupa kule njiani. Hakika ni huzuni mwingi sana. Haya mambo yametudhuru kwa hii area. Kila wakati vitu vinaibwa, nyumba zinatolewa madirisha, zinabomolewa milango. Hatujui ni watoto vijana ama ni watu gani. Na serikali ya Mkuyuni mmelala, muamke chini mjue ya kwamba kuna mambo yenye yanatendeka huku nje. Mfanye patrol, mtembee kwa area kila usiku. Maana hawa wananchi wote wanawahitaji nyinyi.
Huku watoto wanaibiwa, wengine wanachinjwa wakirushwa kwa miwa. Sasa tumeshangaa na hii kijiji tutakaje na watoto wetu?
Raping imekuwa nyingi, wenye wanavuta bangi kwa hii barabara ni wengi, na sisi watoto wetu wasichana wanaamka mapema wanaenda shule, watusaidie.
Katika eneo la magharibi mwa Kenya, maeneo kama vile Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga yameathiriwa kwa kiwango kikubwa cha wizi wa mifugo na uuzaji haramu wa wanyama. Uhalifu huu mara nyingi huhusishwa na magenge yaliyopangwa ambayo hulenga vijiji na mashambani ambako mifugo ndio chanzo kikuu cha riziki. Kwa wastani, takriban asilimia 35 ya wafugaji katika eneo hili huripoti kupoteza mifugo yao kwa wizi au kujaribiwa kuibiwa kila mwaka, jambo linalozua tishio kubwa kwa usalama wa chakula na udhabiti wa kiuchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.